Sherlyl Gabriella ndilo jina lake. Kama ni kujituma, amejituma sana. Kujitahidi, huyu binti amejikakamua. Hakika acha nikae kwenye mpini hafi njaa, walisema Waswahili. Msikilizaji wangu, najua si mara yako ya kwanza kumuona au hata kutazama kanda zake kwenye mitandao ya kijamii zilizoibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Lakini niruhusu leo na unisaidie kabisa kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Jamani, nisaidie kumpongeza na kumpa maua yake msichana huyu. Jamani, huyu msichana ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu binti, ila walileta malaika na kiumbe cha ajabu sana kwenye ulimwengu huu. Tarehe 7 Januari 2001 huko Sotik, Kenya, alizaliwa binti huyu. Ni msanii wa Kenya mwenye vipaji vingi anayejulikana kwa kazi yake kama mchekeshaji na mtayarishaji wa maudhui, mwanamuziki, mwigizaji na mjasiriamali. Sherlyl alikulia Bomet pamoja na kaka yake na dada yake, wakilelewa na mama yao mlezi pekee ambaye alipitia changamoto kubwa kuhakikisha familia yake inapata mahitaji, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kama mfanyakazi wa nyumba na kuuza nguo za mitumba. Sherlyl alisomea wanahabari katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na alianza kujulikana mtandaoni mwaka 2021 kwa kupakia nyimbo alizorekodi kwenye YouTube. Mafanikio yake makubwa yalikuwa mwaka 2022 alipoanza kushirikiana na mchekeshaji maarufu kwa jina Kabugi na kushiriki maudhui yaliyovuma sana kuhusu changamoto ya lugha ya Shembeteng. Ushirikiano huu ulimpa umaarufu mkubwa na kumfanya kuwa mmoja wa wahusika maarufu katika tasnia ya burudani nchini Kenya. Mbali na taaluma yake ya burudani, Sherlyl ni mama wa mtoto wake Adrian Sebastian aliyezaliwa mwaka 2020. Pia ni mjasiriamali akimiliki biashara kama vile Sherlyl Sneaker Store. Vipaji vyake mbalimbali na moyo wake wa ujasiriamali vimemfanya kuwa mtu mashuhuri katika ulimwengu wa kidijitali na burudani nchini Kenya. Lakini msikilizaji wangu, niruhusu leo nimwangazie binti huyu kwa ile kazi anayoifanya. Jamani, nisaidie kumpa maua yake, nisaidie kumpa tuzo na unipongeze kabisa, na unisaidie kumpongeza kabisa kwa ile kazi anayoifanya. Sikilize Sherlyl kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunakuhongera. Nisikilize Sherlyl, kutoka kwetu tunakutakia maisha marefu, afya njema, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Kumbuka ya kwamba tunakupenda sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu.